Katika Afya Comedy wiki hii.
Si mkasa. Nimeiona pisi imefungasha, imeshona zaidi ya marumbesa ya Kariakoo. Yaani mnofu umenona, unageuza shingo ni so. So nikaisogelea ilipoketi, nikaisalimu sio kesi, nikaiagizia misosi hadilika, nikamix na Pepsi, yani mambo ni mepesi. Si huyu binti tukapiga story ni mjue kiundani, maana namuinda huyu shori, na mfukoni nilikuwa vizuri, nilikuwa na uhakika wa kuamka asubuhi na supu nzito au mtori. Naye kila nikipiga jokes anatabasamu, ananiletea zile staki nataka dolidoli. Si huyu mwanamke nikamwekea sura ya kazi, nikamwambia si kuna wanawake wameumbwa ila hakuna kukufikia. Kasiri yangu iko wazi na itakuwa dhambi kama we hautokuwa wake malkia. I mean, hata malaika watakushangaa nikikwambia tuondoke wote alafu kanikatalia. Huyu binti akasema, "Dame, you are good." Nikamwambia, "Yes I am," na feel kwamba pako a little bit crowded here, natamani nikupeleke sehemu. Alifuelaolela, yani msela, nikaopoa msela, ila sikuamini kwamba hii pisi ndio ilinipeleka kwenye machela. Si huyu binti nikaingia kwenye mechi, mwari anaupiga sio msungo, yani nami nikamtakasa ibadani na kumsuuza kila kiungo, nikampinda vimbawazani na mpepeta kama mchele kwa ungo. Huyu binti akanifanya nikajisahau kufuata sheria za ulingo. Si nikahadaika, tahadhari sikuchukua, maana nafsi yangu iliniambia anaonekana na afya hawezi kuwa kaungua. Ila hivi sasa ninavyowaambia nimetoka kuyachukua majibu na mimi nimeungua.
Walipiga mtungo.
Si kumbe huyu manzi anao na anausambaza, nami nikapita pekupeku lawama. Nataka nikwambie ndugu yangu, mwenye ukimwi hana dosari wala hana alama. Watu siku hizi hawana mpenzi mmoja, wanapenda kucheza danadana. Cha msingi tumia kinga, kwepa ukimwi, baki salama.
Kumbe ndo wale. Oh. Tujilinde, tujitambue, tumia kinga, afya bora ni kwa ajili yako.